Moja kwa moja ni kwamba Mwanasheria Mkuu Justin Muturi amedokeza kwamba atachunguza upya makubaliano kati ya mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio kabla ya kutekelezwa. Akizungumza katika shule ya upili ya Kanyuambora iliyoko Mbeere Kaskazini, Muturi amesema ataishauri serikali ipasavyo na atatia saini makubaliano ambayo yanaambatana na katiba. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anatukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Watatu hao ambao ni naibu gavana wa kaunti ya Tana River, Mahad Ali Loka, mbunge wa Galole Said Buya Hiribae, wote wa chama cha ODM, na aliyekuwa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Tana River Rehema Hassan wa chama cha UDA. Walitofautiana hadharani katika soko la Madogo wakati wa harusi ya mwanawe naibu huyo gavana.
Kubali hayo mazungumzo peke yake, nampatia hongera Mheshimiwa Ruto kukaa na Raila ili wamalize zile tofauti ambazo kuwa ziko.
Naunga mkono rais wangu, ninasema no handshake. Hakuna nusu mkate, hakuna nusu mkeka, hakuna nusu kikombe.
Na sisi kama Azimio, mambo ya kuelewana na serikali tuko tayari kufanya na serikali ya Jamhuri ya Kenya.
Viongozi hao kutoka muungano wa Azimio walikaribisha mazungumzo ya pande mbili, huku aliyekuwa mwakilishi wa wanawake kaunti ya Tana River akishutumu muungano huo kwa kuamua masuala yanayofaa kuangaziwa katika mazungumzo hayo. Haya yanajiri huku mwanasheria mkuu Justin Muturi akidokeza kuwa afisi yake itachunguza upya makubaliano yatakayofanywa katika mazungumzo hayo baina ya mirengo yote miwili.
The president has always said it cannot be business as usual and it must be deliberate. These changes.
Kwa hivyo kama ni mazungumzo ya Azimio ikiongozwa na Kalonzo, tafadhali tunasema hiyo mediation or talks, let them be done at the Kenya School of Government or at County Hall.
Akizungumza wakati wa hafla ya utoaji zawadi katika shule ya upili ya Kanyuambora eneo la Mbeere Kaskazini, Muturi alisema ataishauri serikali ipasavyo na atatia saini makubaliano ambayo yanaambatana na katiba. Haya yanajiri wakati viongozi wa kanisa walitoa maoni yao.
Rais wetu Daktari William Samoei Ruto pamoja na Genze Raila Amolo Odinga, nasema ya kwamba katika meza ya makubaliano, kwa sababu kama nchi nadhani tunatamani na watoto wanatamani kwamba wakaweze kuelewana, wakazungumze pamoja ili kwamba nchi iende mbele kwa umoja.
Mirengo yote miwili haijakubaliana tarehe ya kufanya mazungumzo hayo, ambapo mrengo wa Azimio ukiongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na ule wa Kenya Kwanza kwa uongozi wa mbunge Kimani Ichung'wah inapendekeza mkutano huo uandaliwe wiki hii. Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.